There. Subscribe to my channel.
Kweli tuliendesha vizuri nchi na mimi na yeye moja kwa moja, na vile vile mimi na waziri mkuu ambaye ndiye anawakilisha serikali ndani ya bunge. Katika kuthibitisha kwamba aliamini ushauri wangu wakati anamchagua Frederick Sumaye kwa waziri mkuu mwaka huo wa 95, alikuwa ni kama anabahatisha, alikuwa hana hakika. Akaniita akasema, bwana, wewe ndio unajua wabunge wako, unafikiri huyu mtu atakubalika? Atapita kwenye kura za wabunge? Nikamwambia, ni rais, ninavyowafahamu wabunge, chaguo lako lazima litapita tu. Hawawezi kukuangusha kwa kuto kukubali wewe unafikiria anaweza kukusaidia kazi. Na kweli jina alikuwa ni hajulikani sana Frederick Sumaye wakati ule, ingawa alikuwa waziri wa kilimo, lakini alikuwa ni hajajulikana sana katika duru za kisiasa. Lakini yeye tulipokwenda bungeni, niliposoma jina lake, wabunge wakamkubali, wakapiga kura za kumthibitisha awe waziri mkuu. Kwa hiyo ndio mahusiano yetu yalivyokuwa mimi na marehemu. Kwa hiyo kwa kweli kifo chake kimenitesa. Akataka ushauri wangu. Na mimi wakati ule nilikuwa spika na nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, na tunakwenda kwenye kikao cha kamati kuu ya chama. Tufanyeje? Twende na msimamo gani spika? Mimi nikasema moja, katiba inasema hivyo, lakini zaidi ya katiba, Mwalimu Nyerere ndiye muasisi wa wazo hili kwamba msimwachie kiongozi mmoja akaamua atoke madarakani lini, lazima iamliwe na katiba. Kwa hiyo tuweke vipindi viwili ndani ya katiba, akifika hapo hakuna uamuzi wa yeye, ni uamuzi wa katiba, lazima atoke. Kwa hiyo lazima tumuenzi Mwalimu Nyerere kwa hilo, na tuliahidi kumuenzi na pili tusimamie katiba yetu. Tukakubaliana hivyo, tunakwenda kwenye kikao na msimamo huo. Basi ikaletwa hoja, ikajadiliwa, mimi na yeye tukawasilisha. Yeye ni mwenyekiti, kwa hiyo mimi nikawasilisha hoja hiyo kwenye kikao kwamba hili ni jambo zuri, ni wazo zuri na linazungumzika, lakini wakati huu sio mzuri wa kulizungumza kwa sababu tuna pressure ya uchaguzi. Ni vizuri tukalizungumza jambo hili baada ya uchaguzi, tumeshaondokana